Jambo. Kwani hutaki kusalimika na Tinga? Si mko sawa? Kwa majina mimi naitwa Simon Maina Macharia ALIAS T. Si mnajua Tinga? Tinga amekubali kufanya kazi na anaomba kura zenu. Mimi nasema kama ni mahali kama hapa Barnabas, mashida tuko nazo tele, si ndio? Mnaona kama ni huko kando ya barabara venye kumeharibika. Mkiangalia wamama wa soko wanapanga vibanda vao kwa maji, si ndio? Kwa hivyo wanataka kushughulikiwa wapate mahali pazuri pa kufanyia soko. Kama ni hapa Barnabas, hatuna shule hapa karibu. Shule lazima uende mpaka na huko Merowe ama uende mpaka huko Nairobi Road. Sasa mimi ningesema ningetaka kwenda kutetea mahali hapa kuwe na shule yenye inaweza kuwa karibu na sisi. Kuna hospitali ilianzwa na mwenzangu mwenye mliweza kumweka nje hapa chini panaitwa Bogoga. Hiyo hospitali inastahili kuamshwa ndio iweze kusaidia wananchi wa hapa Barnabas na wananchi wa hapa Bogoga. Hapa tena shida, kuna shida kubwa sana hapa, hatuna ziwa. Unakuta mtu ako na hoteli ananunua mpaka lori ya kufanya kazi ya ziwa juu gharama ya kulipia. Kiwanja ya ndege inatengenezwa hapa. Kuna kijana hata mmoja alipewa kazi kiwanja ya ndege na sinatengenezwa. Unataka kuniambia huko hakuna kazi ya mkono? Si iko. Mimi nawaomba mkubali mimi niwe kiongozi juu nitajali maslahi ya kila kijana na kila mwananchi, nihakikishe ni amepata haki yake vile inastahili, si ndio? Kwa hivyo tunaomba mtushike mkono mpaka dakika ya mwisho, mtupe kura zenyu ifikapo tarehe 9 ndio tuweze kuona venye tutarekebisha. Angalia barabara huku Mheshi, nakwambia hapa hakuna barabara, barabara ni mbovu zaidi. Hata wewe umeona venye tumepitia. Kwa hivyo tuko na kazi ya kufanya na inastahili tujikakamue, tuhakikishe hawa wananchi wa huku wameona ile kazi tunafanya, si ndio? Lakini sio kudanganya na shilingi 200 na shilingi 500 tafadhalini, si ndio? Wacheni, mkataeni hiyo mambo ya 500, wacha kiongozi afanye kazi, si ndio? Na hiyo ndio uongozi wenye tunataka, ama namna gani? Naomba na naomba msimame na mimi, na mimi niko tayari kusimama na nyinyi na kuhakikisha kila kitu chote mnalilia huku imepatikana, si ndio? Na sio kujenga shedi kwangu nyumbani badala nijenge kwa barabara, si ndio? Penye watu wetu wanasimama na piki, si ndio? Shedi inawekwa kwa mtu nyumbani, inafanya kazi gani huko? Alafu tunaiandika mpaka jina, tuiandike ati Tinga Stage. Tinga Stage ya nini? Weka penye wananchi wako, si ndio? Sasa mkubali kusimama na mimi na msimame na mpenzi wangu Kairo, tuendelee pamoja, tulete maendeleo mahali hapa. Anajua shida zenye tuko nazo hapa, si ndio? Kwa hivyo kwa leo tulikuwa tumekuja tu tukipitiaga ndio mjue Jubilee iko uha. Nikisema Jubilee mnasema mbele pamoja. Jubilee! Jubilee! Pamoja pamoja wananchi hapa, nafurahia, nafurahia. Hata mimi nafurahia kuwaona. Thank you so much. God bless you. Tutafanya kazi pamoja. Na msimame na mimi mpaka mwisho. Asanteni sana.
Asante, asante Tinga. Makofi ya Tinga iko wapi? Watu wa Mzee wa Nyama, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Mimi ndio Joel Maina Kairo. Kwa sasa saizi mimi
Tukitengeneza soko pale kwa barabara kwenye damu iko, si mtafurahia? Si vijana watapata kazi ya kufanya? Mimi nasema niko tayari na niko tayari kwenda kufanya kazi ili niweze kuwasaidia na niweze kuona vijana wetu wanapata kazi ya kufanya. Kama kuna hii shule ilikuwa inajengwa fence, vijana wa huku hawakupewa kazi mpaka ya kuchimba mtaro. Nilienda hapo nikauliza vijana wametoka wapi, nikaambiwa wametoka Kivumbo. Huku ni Kivumbo. Na hao ndio viongozi mnataka tukae na wao? Si mkubali tu tafadhali, tukue na viongozi wenye wanatujali, si ndio? Viongozi kujali watu wa kwake ni kuhakikisha hata hiyo kazi ndogo ndogo hao wananchi wa kwake ndio wanafanya, si ndio? Vijana wetu wanakaa huku kwa barabara hawana makazi. Kazi hiyo kidogo inaletewa vijana kutoka Kivumbini. Kwani vijana wengine ya basari hapa, watu napewa basari ya shilingi 1000, 2000, saa zingine hiyo basari hata wapati. Kama raundi wamepewa basari ya 6,000 lakini haijatoka. Na ninaambia wananchi msikubali kudanganywa ati ndio mpeane kura, watu wakisema ni basari wanapeana na hiyo basari haiendi through, si ndio wananchi? Kwa hivyo mimi nawaomba wacheni tubadilishe, tuwe na viongozi wapya ndio tuweze kuleta maendeleo mahali hapa kwetu, si ndio? Mnajua hata polytechnic hatuna. Pia mwingine ni nani? Ni Tinga, si ndio? Tinga ako tayari kufanyia wananchi kazi.
Anataka kuhakikisha hapa Mzee Wanyama tumepata maendeleo. Mnajua shida zenye tuko nazo hapa za maji. Mheshimiwa tafadhali, tafadhali mheshimiwa, tafadhali, kama kuna shida moja inasumbua wananchi hapa ni shida ya maji. Shida ya maji ndio inaongoza hapa. Shida ya maji ndio inaongoza mahali hapa. Shida ya maji ndio inaongoza mahali hapa. Kwa hivyo hawa wananchi tukishikana na wewe tuweze kuwaletea maji mahali hapa, wanaweza furahi.